Mpenzi mtazamaji, ni mara ingine tu siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, wanapenda kusema mpenzi mtazamaji kwa sababu we ni mpenzi ambaye unatutazama. Siku ya leo ni siku ingine ambayo tutakuwa tunajiunga tu na mwalimu ambaye alikuwa ametuahidi anatuletea mambo ya CBC na kuweza kutuelimisha tu, na itakuwa ni vizuri. Na ndipo tuanze, wacha nianze kwa kufungua na ombi. Mungu anakuomba tu uwepo wako ukaendelee kuwa nasi katika kipindi hiki. Wakati mwalimu anatuletea mambo haya kupitia mtandao huu, uendelee kutujalia amani na ulinzi na utulivu ulio wa haki, na yoyote ambaye atakuwa anapokea mambo haya, Mungu ukaweze kumjalia amani, aweze kuelewa mambo haya vizuri sana, na kwa nini na kusudi ya mambo haya. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mpenzi mtazamaji, nilivyokuarifu tu ya kwamba nitakuwa najiunga tu na mwalimu kutoka shule ya Bukhakunga, na mwenyewe atakuwa anatueleza tu akianza tu kutoka maeneo ya Kakamega moja kwa moja. Mwalimu, habari ya leo?
Njema sana omwana wa Enoch.
Aha, vizuri sana. Ulituahidi ya kwamba siku ya leo utakuwa unatuelimisha na watazamaji, mashabiki wetu wamengoja sana kusikia sauti yako kabisa. Kwa hivyo wakati huu ni wako kwa kuanza tu kujitambulisha na itakuwa ni vizuri.
Nashukuru siku ya leo wewe tena kunikaribisha katika hii studio ya Dr. LJ Media.
Karibu sana, karibu sana.
Jina langu ni Mwalimu James Lumbasi wa shule ya msingi ya Bukhakunga.
Shule ya msingi ya Bukhakunga.
Kabisa.
Umetuahidi utakuwa unatupeleka moja kwa moja kutuelimisha mtaala ambao uko.
Naam.
Itakuwa ni vizuri wakati ukianza kutueleza vile mambo yalivyo sasa.
Asante sana. Kuna mtaala huu mpya ambao umeanzishwa unaitwa CBC. Maana ya CBC ni Competency Based Curriculum. Competence Based Curriculum. Yaani unashughulika na mambo ambayo tunasema real world issues, mambo ambayo yanatendeka kwa sasa. Lakini leo ningependa kueleza kwamba ili mtoto wako ajiunge na shule ambayo tunaita pre-primary school.
Kitambo ilikuwa inaitwa nursery.
Ilikuwa inaitwa nursery hiyo sasa. Anafaa awe na miaka 4.
Miaka 4.
Miaka 4.
Kwa hivyo mwalimu, nursery imetolewa.
Nursery haipo tena. Hapo awali tulikuwa na, unapata tuna play group, tuna pre-unit, tuna nursery. Watoto walikuwa wanaketi kwenye nursery miaka 4. Lakini siku hizi preschool ni miaka 2 pekee.
Mtoto atakuwa anakaa sasa, tuseme kwa maneno ya nursery, miaka 2.
Miaka 2.
Na sasa haitwi nursery, inaitwa
pre-primary. Ya kwanza inaitwa pre-primary 1.
Ya kwanza.
Pre-primary 1. Ambayo mwanafunzi anajiunga akiwa na miaka 4. Huo mwaka ukiisha,
Wakati amejiunga,
ataenda pre-primary 2.
Pre-primary 2.
Pre-primary 2.
Hiyo ndio wanaita P2.
Inaitwa
P2.
PP2.
Oh, PP2.
PP2.
Na kuna PP1.
PP1 ndio nimekuitia pre-primary 1.
Aha. Unajua sisi tunasikia tu PP1, PP2.
Naam.
Ndio sasa niko ya kwanza ni PP1, ya pili ni PP2.
PP1, PP2.
Na atakuwa anachukua
PP1 miaka 4. PP2 miaka 5.
Unamaanisha akiwa sasa akiingia PP2 atakuwa amefikisha miaka 5.
Miaka 5.
Aha.
Na akimaliza PP2 atafanya assessment ambayo inaitwa KISRAT.
Inaitwa nini?
KISRAT.
Ai.
Maana yake in full ni kwamba Kenya School Readiness Assessment Tool. Kenya School Readiness Assessment Tool. Hiyo ni assessment ambayo itamfanya kuenda katika primary school.
Na akianguka?
Hakuna kuanguka katika CBC. Kuna matarajio ambayo akiyatimiza hataanguka. Katika mtaala huu hakuna kuanguka.
Hakuna kuanguka.
Hakuna.
Sasa umesema ndio huyo sasa anatoka yenye sisi tulikuwa tunaelewa ambayo ni nursery, ana join class 1. Hiyo class 1 ndio unaita sasa saa hii nini?
Sasa tukienda primary, tunaanza na grade 1.
Grade 1 sasa.
Grade 1 atakuwa miaka 6.
Miaka 6.
Miaka 6.
Na ni lazima afikishe hiyo umri ama anaweza enda kama miaka haijafika?
Miaka kama haijafika hawezi. Ndio nimekuambia mtoto wa miaka 3 haruhusiwi kuenda shuleni au miaka 2, miaka 4 tu kwanza.
Sio enzi zetu tulikuwa tunapima mkono inapima masikio, kama unashika sikio pande hii. Mwalimu, wewe ulipitia hiyo kweli?
Naikumbuka kabisa.
Unapima kama huwezi shika sikio pande hii ingine unarudi nyumbani.
Basi, naambia wewe basi.
Sasa mwalimu, unasema mtoto afikishe miaka 4.
Miaka 4 PP1.
Vizuri sana.
Miaka 5 PP2.
Vizuri sana.
Miaka 6 grade 1.
Sasa tuko na grade 1, hakuna sasa class 1.
Ni grade 1.
Tukitoka hiyo
Grade 1 miaka 7 grade 2. Miaka 8 grade 3. Sasa hiyo ndio inaitwa early years education. Grade 1, grade 2, grade 3 ndio lower primary. Mwisho wa grade 3 atafanya mtihani ambao unaitwa KEA.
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 Kwa initial inakaaje hiyo?
Maana yake in full KEA ndio initial letter K E Y A.
Ai, mwalimu.
Maana ya KEA in full ni kwamba Kenya Early Years Assessment.
Mtoto akipita huu mtihani, akifanya huu mtihani, anapewa certificate ama anapewa nini?
Sasa hicho ni kitengo ambacho kinamwezesha kwenda grade 4. Akiwa grade 3 anafanya mtihani ambao nimekuambia ni KEA, maana yake ni Kenya Early Years Assessment. Hii assessment inatumwa na KNEC, Kenya National Examination Council. Akishafanya mtihani wa grade 3 wa KEA, anajiunga na ile tunaita middle school. Middle school. Middle school inaanzia grade 4. Sasa hapo anaanza upper primary.
Anaanza upper primary.
Grade 4 miaka 9.
Akiwa miaka 9.
Miaka 9.
Mwalimu, hakuna kurepeat?
Hakuna kurepeat. Grade 5 miaka 10.
Hey.
Grade 6 miaka 11. Kwa hivyo akifika grade 6 atakuwa amekamilisha masomo ya shule ya msingi, masomo ya primary.
Akifika grade 6.
Grade 6. Amemaliza masomo ya primary.
Na labda mwalimu, hii mambo inaanza lini?
Haya mambo yameanza.
Na ina wanafunzi wapi ndio watakuwa affected?
Kwa sasa tunapozungumza,
Wenye wako kwa grade gani watakuwa?
Wanafunzi ambao wako grade 5.
Wenye wako grade 5.
Grade 5.
Hiyo sasa ninaweza sema ni class 5.
Sasa class iliisha. Sasa hii class ni class 6, class 7, class 8. Au wa 844 wenye wako class ni class 6, 7 and 8.
Ehe, lakini sasa
Lakini hawa wa 5 ni grade 5.
Wenye wako 5 kwa saa hii wanaitwa grade 5.
Naam. Grade 5.
Na ndio watafika grade 6
mwaka ujao.
Mwaka ujao sasa wakiingia grade 6
Watakuwa wanamaliza shule ya msingi.
Kwa hivyo mwalimu, kama mtoto amefika grade 6, atakuwa amemaliza.
Naam. Naam.
Atafanya mtihani kama wenye tunafanywa mtoto akifika class 8, si ndio?
Sasa mtihani ambao atafanya unaitwa PSEA. PSEA. In full ni kwamba Primary School Education Assessment. Huo mtihani utaletwa na Kenya National Examination Council. Kabisa, na huo mtihani utakuwa umebeba 40% ya total marks ambayo amekuwa akisoma kuanzia grade 3. Naam.
Sasa akitoka hapo atakuwa anaenda wapi sasa? Mtoto amefanya mtihani wa hiyo grade 6 ataenda wapi?
Akimaliza mtihani wa grade 6 ambao nimekuambia ni Primary School Education Assessment, atajiunga kwa ile tunaita Junior Secondary School.
Junior Secondary School.
Naam.
Atajiunga wapi? Kwa shule gani sasa? Atatoka kwa shule yenye alikuwa anasoma?
Atajiunga kwa shule ya sekondari. Naam, atakuwa amejiunga na sekondari. Sekondari sio primary.
Sasa mwalimu, mtoto amefika class 6.
Grade 6, naam.
Grade 6.
Naam.
Atajoin tuseme sasa form 1.
Atajiunga na itaitwa grade 7.
Grade 7.
Grade 7.
Sasa kwa shule tofauti na yenye amekuwa akisoma.
Kuna baadhi ya shule ambazo serikali imeamua kujenga madarasa ya junior secondary. Na kwa hivyo itategemea mahali ambapo mwanafunzi ameitwa. Ataitwa tu jinsi wanafunzi huitwa kujiunga na shule ya upili.
Mwalimu, kwa kidogo tu, eh?
Naam.
Kwa mtazamo wangu, si tuko na darasa la 7 na la 8 halina wanafunzi sasa, si ndio?
Naam.
Mbona wasitumie hizi mbili kuendeleza hiyo unasema ni junior secondary?
Naam.
Mbona wasitumie hizi madarasa mawili kwa kila shule ambayo kwa wakati huo tayari yapo?
Sasa mipangilio ya serikali imeteua baadhi ya shule za msingi ambazo kutakuwa na hayo madarasa. Madarasa mengine yatatumika katika shule ambazo serikali imeteua. Na hata kuna mpango wa kuanza kujenga madarasa kwenye hizo shule. Naam, kwa sababu pia kuna shule ambazo zina wanafunzi wengi ambapo madarasa ni machache. Hata hayo madarasa mawili unayosema hayatoshi bado.
Hayatoshi.
Kwa hivyo mwanafunzi anapojiunga na grade 7 atapata tu barua ya kumwalika katika junior secondary school. Haijalishi darasa litakuwa katika shule ya msingi au shule ya upili.
Na mwalimu, wakati tuseme mwenye ako grade 5 atakuwa anafika grade 6.
Naam.
Wakati atakuwa anaitwa kujoin hiyo junior secondary.
Naam.
Na uone kama mwenye atakuwa ako sasa class 7, atakuwa pia amefikia kuingia ile sasa form 1.
Naam.
Watapatana sasa?
Naam, kuna wakati tutakuwa na
Kuna vile watakuja patana, kwa sababu kama huyu wa class 6 amefanya mtihani na mwenye ako class 7 pia atakuwa anafanya mtihani wa class 8. Mitihani itafanywa mara mbili hivyo ama?
Naam, kuna wakati tutakuwa na ile inaitwa double intake. Tutakuwa na wanafunzi wamejiunga na shule ya upili mara mbili.
Ama mwalimu, mimi naona vibaya.
Unaona vizuri kabisa mwana wa Enoch. Utakuwa na wale ambao ni wa 844 wamejiunga na form 1.
Yes. Aha.
Na kutakuwa na wale wa CBC wamejiunga na grade 7 ambayo ni junior secondary wanaanza sasa.
Wenye wamejiunga Junior secondary.
Junior secondary.
Sasa utakuta wameitwa kwa shule fulani, wanaenda kuingia sasa junior secondary, na huyu mwenye alikuwa class 7 naye pia anaingia sasa, yeye ataendelea form 1.
Yeye anaendelea form 1.
Ehe.
Huyu atakapo yeye fika form 4 anamaliza, na huyu mwingine anaendelea na safari hadi grade ambayo nitakueleza, grade 12.
Mwalimu, sasa kama walimu ambao wenye wanatakana waanze kufunza kuchukulia mtoto sasa, huyu mwenye ako grade 6 akijoin hiyo junior secondary, ni walimu wa secondary ama ni walimu pato wa primary? Kwa sababu huyu mtoto hakuwa amefika wakati ambao tumezoea wa kujoin form 1.
Sasa kwa sababu ni sekondari,
Na labda pia walimu wa secondary hawajakuwa na uzoefu kwanza ku deal na wanafunzi ambao hawajakomaa. Tunaona kama wao wanafunzi si watakuwa pata hawajakomaa kuelewa maneno ya secondary.
Sasa wacha nikueleze hivi. Kwa sababu inaitwa sekondari, watafunzwa na walimu wa sekondari.
Aha.
Na hawa walimu wa sekondari, serikali imeanza kuwapa mafunzo.
Serikali imeanza kuwapa mafunzo vile tunaongea hivi.
Naam.
Mambo yameanza.
Mambo yameanza jinsi ambavyo walimu wa shule za msingi pia walipewa mafunzo.
Aha.
Kumbuka hawa walimu pia hawakuwa wamesomea huu mtaala wa CBC.
Mwalimu, wakati unasema mumefunzwa tayari.
Tumefunzwa, ndio maana ninakufunza.
Vizuri sana mwalimu.
Shule zinapofungwa.
Mwalimu hapa nayo umenijibu vizuri kwa sababu wakati umesema walimu wamefunzwa.
Naam.
Vizuri sana.
Hata hawa wa shule za upili watafunzwa.
Watafunzwa.
Alafu watafunzwa, wataelimishwa vizuri kabisa na wataalamu. Alafu wataweza kushughulikia hao wanafunzi
Kwa hivyo tutakuwa wakati huyu mwenye ako form 1 atakuwa anaelekea
Mwenye ako grade 7 ataelekea grade 8.
Ataelekea grade 8.
Miaka 13. Halafu akifika grade 9 miaka 14.
Vile mambo yalivyo hakika, mpenzi mtazamaji, mambo haya yanahitaji tu kabisa kuelimishwa, kwa sababu bila kuelimishwa vile mwalimu anatuelimisha, hakika haya mambo utaona ni magumu sana, na wazazi ambao watakuwa wanapata mambo haya, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba mtakuwa mnakubaliana na mimi ya kwamba kwa mwalimu kufika katika mtandao huu wetu na kutuelimisha vile mambo yalivyo, inakuwa ni vizuri tu sana. Kwa wengi ambao mtakuwa mnataka kupata mengi zaidi kupitia mtandao huu, mtakuwa mnafanya tu hivyo kwa kusubscribe. Kumbuka tu kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na utakuwa unabarikiwa tu na mafunzo. Vile nilisema, na mafunzo, na mwalimu anatueleza tu mambo ambayo hakika kwa kuyaelewa wakati huu Inakuwa tofauti sana. Labda unasema mwana wa Enoch hauulizi mwalimu vizuri maswali. Niko tu hapa kwa niaba yako, kwa niaba yako, na kama utakuwa tu unaona uko na swali, nitakuwa napeana tu nambari ya simu kwa kuweza kuwasilisha tu swali, na mwalimu pato atakuwa anajibu sasa maswali ambayo mtakuwa tu mnauliza pale, na itakuwa ni vizuri sana kwa sababu mambo kama haya inahitaji mtu ambaye anaielewa vizuri sana, na tumekuja kugundua tu ya kwamba mwalimu ameweza kuelewa mambo haya vile yalivyo, na unasikia maneno ya watoto kusoma. Mtoto wako kama ako saa hii tunaita class 5, unasikia atakuwa ana join form 1. Kwa hivyo wazazi muwa mnajipanga tu, akifika ile grade 6 atakuwa ana join form 1. Na ukumbuka nimeweza kuuliza tu mwalimu wakati wanafunzi ambao wako class 7 watakuwa wana join form 1, anasema pia watakuwa na join form 1, na hawa nao wanakuwa wenye wako class 6 wakifanya mtihani watakuwa wana join ile ameita junior secondary. Na mambo haya hakika, mzazi kama hutakuwa unafuatilia kabisa, kama uko na mtoto ambaye ako saa hii grade 5 uanze kujipanga tu, kwa sababu utakuwa na wanafunzi ambao watafika wanafanya mtihani. Kwa vile kama uko na mtoto ako klasi tunaita grade 5 na mwingine ako class 7, kumbuka wakati huyo anakuwa anafika grade 6 na huyu mwingine atakuwa anafika class 8 wakati wanafanya mtihani, utagundua ya kwamba utakuwa uko tu na wanafunzi ambao wanahitaji kujoin form 1 wakiwa wote, mmoja ana join form 1 na mwingine ana join ile tunaita junior secondary. Tu wacha tuendelee kupata tu mwalimu akitueleza zaidi. Mwalimu anaendelea kutueleza zaidi. Mwalimu, ulikuwa unaendelea kutueleza hapo.
Naam.
Na hata unaongelea maneno ya miaka. Unajua wakati umeongelea ati miaka 14, miaka ngapi, mwalimu unanichanganya kidogo.
Hii curriculum inaitwa age based, inazingatia miaka sana.
Oh, hii inazingatia miaka sana.
Hii umri wa mwanafunzi. Age based.
Age based.
Naam. Tulikuwa tumefika grade 9.
Grade 9.
Ambayo ni mwisho wa junior secondary.
Unajua mwalimu, vile ulisema hata maneno ya grade 9 nikawa kama nimepotea.
Naam, sasa kabla mwanafunzi ajiunge, akitoka junior secondary anajiunga na senior secondary.
Akitoka sasa
junior secondary.
Oh, sasa junior secondary itaishia wapi?
Imeishia grade 9.
Grade 9.
Hapo ndipo tuko kwa kitengo kinaitwa middle school, grade 9.
Na ako secondary hiyo sasa, kuna junior secondary itaishia
grade 9.
Wataitwa bado grade 9.
Akiwa na miaka 14.
Miaka 14.
Hapo atafanya mtihani ambao unaitwa KMYA. K M Y A. Maana yake ni Kenya Middle Year Assessment. Kenya Middle Year Assessment. Baada ya hiyo assessment atajiunga na senior school education, senior secondary.
Kwa shule hiyo hiyo ama sasa shule ingine tena?
Sasa yuko sekondari, hapo ni sekondari sasa.
Yaani si ndio sasa, si umesema atafanya mtihani ya kutoka sasa hiyo junior secondary?
Anajiunga na senior secondary.
Sasa anaingia senior secondary.
Sasa hapa katika senior secondary atakuwa kuna wale ambao watakuwa ni wazuri kwa mambo ya art. Atajiunga na mahali pa wanafunzi wa art. Yule mzuri kwa mambo ya sciences pia vile vile mzuri kwa mambo ya languages. Kwa hivyo hapa kuna ile inaitwa specialization.
Unajua kama Uganda huwa wanaita senior 1, senior 2, senior 3, senior 4, Senior 5 wakienda hivyo. Sasa hapa kwetu unasema mtoto atakuwa anajiunga na senior
Sasa senior secondary hapa
Senior secondary, hakuna maneno ya senior 1.
Atakuwa ameingia grade 10. Hapa ni grade.
Sasa hapa ni grade.
Atakuwa kwa grade 10 miaka 15.
He.
Grade 10. Sasa grade 10, akimaliza grade 10 ataenda grade 11 akiwa miaka 16. Alafu miaka 17 grade 12. Sasa hiyo ndio kama form 6. Grade 12, grade 12.
Hapo inatakana kuwa na miaka 10 na
17. Sasa hapo atakuwa amekamilisha masomo ya shule.
Kuanzia sasa hiyo ni senior 6.
Hiyo ni grade 12.
Grade 12.
Grade 12.
Na kwa hivyo akishafika ile yenye tumezoea kama form 4.
Grade 12.
Sasa hiyo form 4 imebadilika imekuwa gani?
Sasa sisi katika CBC hatuna form 4.
Zimeondolewa hizo maneno.
Hizo sasa hayo maneno sisi watu wa CBC hatuyatambui tena, hatuyajui.
Hamuyajui kabisa.
Sisi tunaelewa tu grade.
Ni maneno ya grade. Sasa kila mzazi aanze kujifunza maneno ya grade.
Ukiwa na wanafunzi wale wa CBC, zungumza lugha ya grade.
Mwalimu,
Sasa naam.
Ukiongelesha mzazi ambaye ako na mtoto sasa, hiyo umesema grade 5.
Naam.
Na ako na mtoto ambaye sasa tunasema bado ako class 7.
Naam.
Si kuna sahi grade 5 na class 7.
Kuna grade 5. Alafu tuna class 6.
Class 6.
Kuna class 7.
Sasa huyu mzazi unaweza mshauri aje kwa vile atajipata kama inatakana ako na wanafunzi wawili wenye inatakana waingie, mmoja anaingia, ulisema aje, secondary?
Secondary.
Ni yani wawili.
Mmoja anaingia junior secondary.
Junior secondary na mwingine anaingia
hiyo sekondari ya kawaida ya 844.
Sasa afanye namna gani? Kwa sababu wazazi hawajazoea. Afanye namna gani mwenye ako na mtoto?
Sasa mzazi ajipange, atengeneze school fees ya kutosha.
Kwa vile atakuwa na wanafunzi wawili.
Wanafunzi wawili katika shule ya sekondari.
Wanajiunga wakati mmoja.
Wakati mmoja.
Ama wakati wa kujiunga itakuwa tofauti kidogo?
Hakuna. Ni wakati mmoja.
Ai.
Ni wakati mmoja. Ndio maana unasikia tutakuwa na ile tunakwambia double intake.
Hiyo umesema kabisa.
Ndio maana hata unaona wanapoajiri walimu, shule za sekondari zinapewa mgao mkubwa sana kujiandaa. Kwa sababu wanafunzi wanaenda kule wengi sana. Kwa hivyo serikali imeanza kujiandaa, wanapoajiri walimu, sekondari inapewa a bigger share. Naam.
Okay. Na sasa wakati atakuwa amemaliza ile akiwa na miaka 17 vile umesema ndio itakuwa kama form 6.
Sasa wacha nikwambie, grade 12 akimaliza, kutakuwa na mtihani sasa.
Mtihani.
Ambao atafanya akitoka pale, huu mtihani ndio utampeleka university ama college ama kujiunga na vocational colleges. Sasa mtihani wa grade 12 utaitwa hivi: KCBE. KCBE. Maana yake ni Kenya Certificate of Basic Education. Kwa hivyo atapewa cheti ambacho ni cha Kenya Certificate of Basic Education. Kumaanisha ya kwamba amemaliza masomo ya shule. Na pia atapewa karatasi ambayo inaitwa au cheti ambacho kinaitwa LEP. Maana yake ni Learner Exit Profile.
Ai.
Learner Exit Profile.
Hiyo ni sawa na hiyo leaving certificate ya kitambo, isikushtue sana mwana wa Enoch.
Oh, ina karibu nikuulize sasa, hiyo nayo itakuwa namna gani?
Ni sawa na leaving certificate.
Ai.
Inaitwa learner profile. Sasa baada ya grade 12, akiwa miaka 18, anajiunga na tertiary education and training.
Hiyo sasa ni nini?
Tertiary education and training, kama atakuwa amefuzu kwenda university, kuna university pale, kuna middle level colleges pale, kuna vocational training institutions pale. Kwa hivyo atajiunga na mahali uwezo wake umempeleka. Akimaliza hapo sasa, anajiunga na world of work, anakuwa mfanyikazi kama wewe sasa, mtangazaji kama wewe.
Aha, vizuri sana.
Mwalimu kama mimi. Amefuzu sasa. Sasa chapa kazi.
Mwalimu, tumekuwa tukisikia ukisema labda kuzingatia vitu kama vipawa. Hiyo na inakuwa namna gani? Kwa vile kuna mahali ulikuwa unaeleza ukasema atakuwa anajiunga na labda kufanya vitu fulani, labda subject fulani na ingine, na kama ile ni mnazingatia ile ambayo mwanafunzi anafanya vizuri ndani yake, kama ni michezo, nilisikia kitu kama hiyo, ama iko namna gani? Ukitueleza kidogo.
Nilikuambia, katika CBC hakuna kurepeat. Hakuna kurudia grade, kwa sababu tunamtazama huyu mwanafunzi, kama si mzuri darasani, ni mzuri uwanjani.
Sasa hiyo inaingia aje, mwalimu?
Tuna masomo kama vile muziki, masomo ya sanaa, art and craft, masomo ya sayansi ya nyumbani, yani home science.
Mwalimu.
Naam.
Unajua, kwa mawazo ya watazamaji ambao ninawaelewa na wanasikia haya maneno, eh?
Naam.
Maswali ambayo ninauliza nikirudia rudia, usikasirika kwa sababu ni maswali yao.
Siwezi nikakasirika.
Mwalimu, sasa Umesema wakati mwanafunzi ako vizuri, anaelewa maswala ya muziki, eh?
Ndio unaona ninakuelezea. Naam.
Hizi subject zingine mtakuwa mnamfunza ama atakuwa anazingatia hili somo ambalo anaelewa vizuri kwalo peke yake?
Wacha sasa nikupe mfano. Kwa mfano grade 4. Tuko na somo la physical health education. Tuko na somo la hisabati, hayo masomo mengine yote. Kwa hivyo anapofanya hilo somo, huwa tunaandika yale matarajio yetu. Wakati mwisho wa mwaka, mwanafunzi hupewa ile inaitwa school year report. School year report. Sasa hii report itakuwa imeonyesha kwamba mtoto wako ni mzuri zaidi katika muziki, katika sayansi, au katika mchezo wa kandanda. Sasa atakapoendelea hivyo, akifika kwa senior school education, hapo sasa ataenda kusomea mahali ambapo alionekana yeye kuwa mzuri zaidi kulingana na ripoti za hapo awali.
Sasa atakuwa anazingatia hilo somo ambalo alikuwa anaelewa vizuri, na anaachilia hizi zingine.
Naam, na anashughulika. Sasa ndio nimekuambia kuna specialization.
Kama mimi hesabu ilikuwa inanisumbua, naachana na hesabu, nashika maneno ya muziki.
Basi. Sasa yule mchezaji wa soka atakuwa professional footballer.
Watakuwa wanafunza mpira kwa darasa?
Kabisa, huwa tunafunza.
Si ati Si uwanja peke yake?
tunachora uwanja. Tunachora idadi, kuna laws of the game. Mambo hayo sasa atakuwa anasomea kama kazi.
Mwalimu, haya. Mwalimu, unasema sasa kwa darasa.
Muziki darasani.
Mwalimu, unajua hamjakuwa na uzoefu wa kufanya mambo kama labda mnayachukulia aje nanyi kama walimu?
Sasa tumejitahidi.
Hamukuwa mnafanya vitu kama ya tunachora mchezaji kwa ubao, mimi sikuona ama ilikuwa kama ni muziki, kama ni muziki inakuwa ni muziki, mnachora maneno ina kwa ubao, unaelimisha kabisa.
Sasa siku hizi kuna mtihani ambao unaitwa project. Project. Kama ni home science, unaambiwa piga, kama ni kupika viazi.
Mwalimu, wakati wetu tulikuwa tunapika paka hata cake, chapati.
Hayo mambo sasa
tulikuwa tunashona nguo wakati wetu wa home science.
Basi,
hiyo maneno sasa ni kama hivyo, kwa mnapeleka unga kwa shule, mnaleta mayai, mnakoroka hapo, mnaambia mtoe viatu, mkitembea keki itarudi chini. Ukiongea redi, keki inashtuka. Hiyo maneno sasa ndio mko nayo kwa sahii, mwalimu.
Sasa kama sasa hivi kama ni kufua nguo, mwanafunzi afue nguo, mpe alama. Mpe alama. Kufua nguo, afue nguo amalize, nimpe alama.
Kwa hivyo mwalimu, wazazi ambao labda wanalalamika wakisema walimu wanataka wanafunzi labda waende na picha ambayo wamepigwa wakiwa wanaosha nyumbani, wakiwa wanachunga ng'ombe, wakiwa, unajua tumeona vitu tofauti tofauti walimu mkiitisha wanafunzi waende navyo. Wazazi wasikasirike.
Wasikasirike, kwa maana huu mtaala umehusisha mzazi. Na ile inaitwa home activity. Kwa mfano nikifunza wanafunzi wangu somo la riadha, grade 4, nikiwafunza relay, baton exchange, kubadilisha vijiti, namwambia ukienda nyumbani, fanya hili zoezi mzazi wako akishiriki.
yes,
Ukimbie na mzazi wako umuonyeshe jinsi ya kubadilisha baton, jinsi ambavyo umefunzwa, na atie sahihi mahali ulete nione. Ama wewe na ndugu zako, mzazi akiwa anawasimamia. Kwa hivyo kuna home activity ambayo inaongozwa na mzazi.
Kwa hivyo wazazi ambao wanalalamika wanasema walimu wametuletea mambo gani haya, si ati ni mambo ya walimu.
Sio mambo ya walimu. Tunataka haya masomo yanataka yawe realistic. Realistic ni kwamba mambo ambayo yanatendeka shuleni pia yafanane na yale ya nyumbani.
Mwalimu, labda badala ya kuambia mwanafunzi akuje na picha ambayo labda tuseme ya inaitwa kauta.
Picha ya?
Hii picha kama ya kauta hii ya ng'ombe hii. Badala ya kuja na picha kama hiyo, mwalimu, ukifunza tu mwanafunzi kwa shule na umwambie inakuwa na utafute labda kwa shule kama iko unaonyesha wanafunzi, iko haja gani labda mwanafunzi aagizwe aende kama na picha kama hiyo?
Sasa unajua, hapo awali masomo ya 844 yalikuwa tu ni mambo ya oral, mambo na written knowledge. Unapata mtu amesoma sana lakini hakuna kitu anajua.
Unasema kama ni paka, mtoto ajue paka ni nini?
Ajue paka ni nini, paka ni mnyama wa nyumbani, paka ni rafiki yetu.
Si ati anapatikana kwa vitabu, si ati anapatikana kwa vitabu shuleni.
Si ati anapatikana tu kwenye vitabu. Kwa hivyo, ukilinganisha mtaala wa sasa na ule wa awali, ule wa kitambo ulikuwa tunaita traditional. Na huu mwingine ni authentic, yaani unashughulika na real life, real world tasks. Mambo kama vile driving test, mwalimu, mwanafunzi mwenyewe anafanya Kwa hivyo, tukienda darasani tunafanya na wanafunzi.
mwenyewe.
Inafaa hata mtihani mwanafunzi ajue atafanya nini. Nitamwambia kwamba kesho nitakupa mtihani ambao ni wa hesabu ya kuongeza. Kwa hivyo ukija ukiwa umejiandaa kuongeza. Na nikwambie, CBC hakuna mambo ya A, B, C, D kama ile wakati wa 844.
Vizuri sana mwalimu, kutukumbusha mambo kama hayo ni vizuri.
Anajieleza. Mwanafunzi anajieleza mwenyewe.
Hakuna maneno ya multiple choice.
Hakuna mambo ya kufunga macho na unaweka kila kitu B, B, B.
Hiyo tulikuwa tunapenda kufanya sana. Mwalimu, wewe pia ulifunga macho?
Nakumbuka.
Ati swali ikikushinda unafunga macho, penye kalamu imetiki ndio hiyo.
Huu mtaala unaitwa hakuna mambo kama hayo. Huu ni mtaala wa learner centered. Mwanafunzi ashirikishwe. Na ule wa awali ulikuwa teacher centered. Ilikuwa tu ni mwalimu akiingia darasani, anazungumza Kiingereza kingi na kuondoka darasani hata hamjafahamu chochote.
Mwalimu, labda ukiongelea tu maswala ya kuseti mitihani, itakuwa inafanyika aje? Unajua umeniambia hapa tutakuwa naambia mwanafunzi ati utakuwa unampea mtihani wa hesabu kama ni wa kuongeza, na labda mtihani naye watakuwa pia wanaambiwa ama itakuwa namna gani?
Sasa hapa kwanza nimekuambia tuna project. Project, mwanafunzi anaambiwa tutakuwa na project ya kutengeneza kijiko. Kwa hivyo atashiriki katika kutengeneza hicho kijiko. Na huo ni mtihani, inaitwa school based assessment. Alafu pia tuko na classroom assessment. Kwa mfano upande wa project, nikipeleka mwanafunzi uwanjani, nimwambie afanye kama vile chest pass, passing the ball kutumia chest pass. Arushe mpira nikiona, nitampa alama. Na hizi alama zetu katika CBC ni vitengo vinne. Zinaitwa assessment rubrics. Assessment rubrics. Mwanafunzi akifanya zaidi ya ambayo nilitarajia, nitamwandikia 4. Yaani 4 inamaanisha exceeding expectation. Akifanya atimize yale nilikuwa nataka, nampa 3. 3 inamaanisha meeting expectation.
Vizuri sana.
Akifanya asitimize yale nilikuwa nataka, akaribie matarajio, nitampa 2. 2 inamaanisha approaching expectation. Na kwa mfano nimwambie aandike nambari 1 na asiandike chochote, hiyo nitampa 1.
Yeah?
Maana yake ni below expectation.
Kwa hivyo hatatoka bure.
Ametoka bure, hiyo ni 1.
Na hii 1 sasa ni max ama hii 1 ni nini?
Ni below expectation, matarajio yangu hajatimiza, yuko chini ya matarajio.
Na hii ndio hii 1 umempea.
Sasa tuko tuna matarajio manne.
Na hii 1 umempea, hii 1 umempea ni max ama ni nini hii 1 umempea?
1, 2, 3, Inamaanisha kwamba ako below expectation, hajafanya kile nilikuwa ninataka.
Sasa sio max, hiyo ni kama 0.
Sasa kwa CBC hakuna zero. Kuna matarajio.
Mwalimu, utakuwa unaendelea kutuelimisha ya mambo zaidi, kwa sababu kama mimi inanikanganya hivi na kuna mwingine hapa. Na labda
Kwa hivyo mtoto akija nyumbani, naam, akwambie leo nimepata 4. Usimwambie, sasa akikwambia amepata 4, amepata kila kitu, yeye ni mwerevu sana. Akikwambia amepata 2, 3 pia hayuko vibaya.
Mwalimu, labda wakati mtakuwa mnaambia wanafunzi wakuje na kitu fulani, labda kama ile ya maneno ya relay, na kuna wale wazazi ambao hawaelewi, mtakuwa mnafanya namna gani jambo kama hilo?
Sasa tunawaambia wanafunzi, enda nyumbani, tengeneza kitu fulani, ukisaidiwa na mzazi ulete shuleni kesho.
Mzazi ambaye hana ufahamu, kwa sababu sio kila mzazi atakuwa na ufahamu labda wa kutengeneza kitu, na tena wazazi wengi hawana wakati na watoto.
Sasa itabidi tu wafahamu, kwa sababu mabadiliko yamefika.
Mwalimu, kubaliana na mimi, kuna wazazi hawana wakati na watoto, ama hiyo ni maneno yangu tu?
Sasa mzazi kama huyo tutamwalika shuleni, ingawaje wakati mtaala huu ulikuja tuliwaita wazazi shuleni tukawafunza pia, na wao wengi wameelewa.
Wengi wameelewa.
Tukawaeleza kwamba mabadiliko yanakuja na mjue sasa tutafanya kazi sako kwa bako na nyinyi.
Mwalimu, kuna wale wanafunzi labda wanaishi na shosho zao, shosho ambao hawaelewi mambo kama haya, na pia kuna maeneo zingine ambazo mambo kama haya kufikia labda kupitia mtandao ni vigumu. Walimu mnafanya nini kuhakikisha ya kwamba wanafunzi ambao hawawezi kufikiwa na mambo kama haya wanaelimika?
Naam, mara nyingi tunajaribu sana,
Kwa sababu sio ni kazi ya walimu.
Kama mwanafunzi anaishi na nyanya ambaye hawezi, kuna jirani, kuna shangazi, kuna mjomba. Haiwezekani akawa tu ana sufuri ni huyo nyanya pekee, lazima kutakuwa na mtu hapo karibu. Kuna mwenzake wanayesoma na yeye, rafiki. Na pia sisi walimu shuleni pia tunasaidia wanafunzi kama hawa. Akinieleza, Kwamba sitaweza, nitachukua jukumu la mzazi nisaidie huyo mwanafunzi.
Vizuri sana. Vizuri sana mwalimu, hapo umefanya roho yangu imesikia vizuri. Unasema kama mwanafunzi sasa, kuna wanafunzi wengine hawajielezi. Hilo jambo nilikuwa nimekuuliza hapa awali, na ukasema walimu mko na mbinu ambayo mnatumia kuhakikisha ya kwamba huyu mwanafunzi labda hataweza kufanya hii assignment, hataweza kujieleza, na unamwendea na unaongea na yeye na unaweza kumsaidia.
Kabisa. Sasa CBC imeondoa uoga kwa wanafunzi.
Aha.
CBC imerahisisha masomo, na ukiwatazama wanafunzi wa CBC na wale wa 844 kuna tofauti mkubwa sana,
Tofauti imekuwa kubwa sana.
kwa sababu hawa wa CBC wamekuwa wachangamfu, wanahusishwa katika kila jambo, lakini wale wa 844 tulikuwa tunawaletea tu mambo ambayo yameshatayarishwa na kuwalazimisha kufanya.
Aha. Kwa hivyo hata wewe umeshapikia mwalimu, pia wewe umeshapikia hii mageuzi ama ni nini sasa nitaita mageuzi kidogo.
Kuchangia.
Wewe pia umeshapikia mambo ya hii elimu ambayo ni ya CBC, umeshapikia sana, ni nzuri sana.
Kabisa, ni mtaala mzuri sana, ninaunga mkono kabisa.
Unatuhakikishia kama wazazi kwa ujumla tuichukulie kwa uzuri sana.
Lazima yeye tuwe na positive attitude. Unajua jambo la kwanza ni attitude, mtazamo wako.
Mwalimu, unakumbuka wakati walisema hivi majuzi tunabadilisha sura ya pesa ya Kenya?
Naam.
Watu walikuwa wanasema hiyo noti haifurahishi. Lakini mambo ikaendelea na ikaendelea. Sasa hii unasikia mtu anasema hata hii noti ni nzuri sana. Nilikuwa nakataa tu.
Hey, unaona sasa. Kwa hivyo hatuna njia nyingine.
Kwa hivyo jambo ambalo tunaona ni ngumu, wakati ukiendelea tutakuwa tunafurahia tu.
Mwanzoni hata sisi walimu tuliona huu mtaala ukiwa mgumu sana,
Rafiki yangu mwingine
lakini wakati ambapo tumefunzwa sasa tumeupenda, tumeuembrace, tumeona lazima tuishi na huo mtaala na hatuna njia nyingine, lazima tuupende na
Pia walimu mumeupenda.
hii lazima, hatuna namna
Ni vizuri sana wakati unanihakikishia kwamba hata nyinyi wenyewe mmefurahia huu mtaala. Hata mimi nimejua wanafunzi watoto wetu watakuwa tu wanaufurahia kwa sababu wanaona pia kama mwalimu atalalamika akisema hii mambo ni magumu, si unaona mwanafunzi naye pia atakuwa anachukulia tofauti.
kabisa. Mwanafunzi atafanya nini sasa? Kabisa kabisa.
Tukielekea tu kumaliza kipindi, mwalimu, labda kuna gani ambalo ulikuwa unaona pia unaweza kuzia kidogo?
Naam. Nikimalizia wakati ujao nitazungumzia sasa zile subjects wanafunzi watakuwa wanasoma masomo yepi.
Aha.
Sasa zilikuwa zinaitwa subjects kitambo, lakini siku hizi zinaitwa learning areas. Hivyo nitakuwa na kueleza kila darasa wanasoma masomo mangapi na yanaitwa namna gani.
Na pia maswali ambayo yatakuwa imejitokeza tu mwalimu utakuwa unayajibu.
Nitayajibu hayo maswali, yaje kwa wingi, niko tayari kuyashughulikia. Kabisa.
Naona tu kwa uchumba hapa wanaanza kusema maswali. Nasema leo si maswali, lakini mwalimu atakuwa kwa vile leo ndiye amejieleza sana. Sasa maswali
Naam.
utakuwa unayashughulikia tu.
Kuna mambo mengi. In fact leo nimezungumzia tu assessment, sijazungumzia uzuri na ubaya wa mtaala huo. Bado tuna mambo mengi sana kuhusu mtaala.
Mwalimu, na unajua itakuwa ni vizuri wewe mwenyewe utakuwa unaniongoza kwa sababu hata mimi pia sielewi vizuri haya mambo.
Kabisa. Nitakuwa nikuongoza mwana wa Enoch.
Kwa sababu niko tu hapa kwa niaba ya wale ambao pia wako tu kama mimi.
Naam, kabisa.
Najua nikianza kujifanya kierera ati ninaelewa, mtazamaji atasema na angeuliza hii. Sitauliza kwa sababu mimi pia mwalimu ndiye anatuelekeza tu.
Bila shaka nitahakikisha uelewe.
Itakuwa ni vizuri sana.
Kabisa kabisa.
Mwalimu, siku ya leo labda unamalizia ukisema nini mwalimu?
Ninamalizia nikiwasihi wanafunzi, haswa hawa ambao wanachoma mabweni.
Yeah.
Tafadhali, kitendo wanachofanya ni kibaya sana. Wanapanda mbegu mbaya ambayo watavuna nyakati zijazo. Kwa hivyo kuchoma shule ni kujiroga mwenyewe.
au kujilaani mwenyewe. Utapata umesoma hadi chuo kikuu, umepata kazi nzuri, lakini una mateso.
Laana.
Unajenga nyumba nzuri, ukikosana na mtoto wako anachoma nyumba yako.
Okay.
Hizo ni laana ambazo ulikuwa umebeba kutoka shuleni. Usiwe mwanafunzi wa kupenda kuchoma shule kila wakati. To embrace kitu ambacho kinaitwa dialogue. Ukiwa na matatizo, eleza. Shule zetu zina suggestion box. Ukiwa na matatizo, andika kwenye karatasi, tumbukiza kwenye suggestion box. Wakuu wa shule watasoma na bila shaka watakusaidia.
Vizuri sana.
Violence is not the best kila wakati. Kwa hivyo tubadilike, na pia tusiwape wazazi wetu hasara, kwa sababu wamesema ukichoma shule mzazi atagharamika. Sasa mzazi anakulipia karo, tena anagharamika kulipa gharama ambazo hakuwa ametarajia.
Hiyo ni vibaya sana.
Mzazi na mwalimu akihuzunika, wewe umelaaniwa. Na Biblia inasema tuwatii wazazi wetu wakiwemo walimu, ili maisha yetu yakaweze kuwa marefu katika ulimwengu.
Hiyo ni vizuri sana.
Naam. Kabisa, omwana wa Enoch.
Kuna mwingine anaweza sema labda kuna mtu ungependa kusalimia ama unatufanyia ombi? Hapo ni maswali mbili.
Leo nilikuambia pia mimi ni mwimbaji. Naweza imba wimbo mmoja alafu nisalimie mmoja na nikamilishe na ombi.
Umesema wewe ni mwimbaji.
Nilikueleza.
Vizuri. Ulisema wewe unajua kuimba, wewe unajua kufanya mashairi, na wakati mwingine utufanyie pia shairi, kwa sababu kama mwana wa Enoch anapenda kufanya shairi, na nikisikia vile nawe pia utakuwa unafanya shairi lako.
Shairi mtoto akiwepo. Mimi ni mwimbaji tu.
Wewe ulisema ni mwimbaji.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Si rahisi, si lazima. Omwana wa Enoch huwa anasema si rahisi, si kawaida na tena si lazima. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa unafanya kitu unafikiria ni rahisi, ni kawaida, ni lazima. Hapana, inagharimu upendo wake Mwenyezi Mungu. Mungu bila kuingilia mambo haya, hata nasi hatuwezi fanya jambo lolote, lakini kutokana tu na upendo wake Mwenyezi Mungu. Na kumbuka tu kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Na kumbuka channel hii huwa inaangazia tu mambo ya amani, mambo ya mafunzo, mambo ambayo ni ya kujenga. Hatutaki vita, hatutaki ugomvi. Na ikiwa utakuwa unapata fursa ya kuongea katika mtandao huu, tafadhali zingatia amani, zingatia upendo, zingatia umoja, zingatia maombi. Kama uwe unataka kuomba, unataka kutuelimisha, unataka kutuimbia, mambo tu ya furaha. Hii sio channel ya maneno ya matusi, maneno, hapana, hapana. Kama unataka kumwimbia Mungu, nasema karibu sana. Na ukumbuke tu, tutakuwa tunakupigia tu simu sisi wenyewe kutoka studio. Utakuwa unapeana tu nambari ya simu na utakuwa unapigiwa simu kutoka studio na unaongea, unaimba. Hakuna maneno tunakuwa natumia fedha zako. Hapana. Mradi tu unataka kuelimisha watu wa Mungu, unataka kuhimiza watu wa Mungu, kuwaombea, na inakuwa tu na maneno ya baraka. Kama uko na mambo kama hayo, tuma tu ujumbe kutumia nambari ya simu 0738281672 kwa kusema unataka kufanya nini. Kwa mengi zaidi, kumbuka tu kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Kumbuka pia ukishafika pale, kile ambacho umeona unaweza toa, una like na share pia na wenzako waweze kupata na kupokea mambo haya, inakuwa tu ni vizuri. Mwalimu atakuwa anatuimbia tu hapa moja kwa moja, na inakuwa ni vizuri sana kusikia mwalimu akiimba. Mwalimu kuimba, kutuombea ni mambo ambayo inafurahisha sana, mambo ambayo inafurahisha sana sana sana. Si rahisi, si kawaida kwa mwalimu anapotufanyia tu wimbo, si kutufanyia wimbo, ni kutufanyia ama ni kutuimbia wimbo, mwalimu? Unajua Kiswahili ukinirekebisha pia ni vizuri, mi nakubali tu.
Naam.
Utakuwa unatufanyia wimbo ama unatuimbia wimbo?
Naimba wimbo, naimba wimbo.
Oh, sio kutufanyia wimbo.
Naimba wimbo.
Vizuri sana. Unajua mwalimu, tumekuwa tukisema wakati mtu amepata fursa ya kutumia mtandao kama huu, atumishe amani, atumishe upendo, aelimishe watu jinsi wewe unafanya.
Naam.
Sijui kama hiyo ni maoni mabaya ama ni mazuri.
Ni maoni mazuri sana, omwana wa Enoch. Tungependa tuwe na dunia yenye amani,
Vizuri sana.
upendo na umoja.
Vizuri sana.
Kabisa.
Aya, mwalimu, tufanyie tu jambo ambalo unataka kutufanyia, itakuwa ni vizuri.
Naimba wimbo wa Injili.
Wimbo wa Injili.
Kutoka katika nyimbo za Injili nambari 18.
Nambari 18.
Naam.
Inaenda namna gani? Nambari 18.
Nambari 18, nyimbo za Injili.
Ehe. Aha.
Ukirushwa rushwa na dunia hii, utakapokufa moyo kwa kudhi, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Je, unalemewa na mzigo huu? Msalaba wako ni uzito tu. Hesabu baraka moja moja we, nawe utaimba usikuleme. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. Yatuumizayo tuyasahau, na baraka zetu tusizidharau. Hesabu baraka zisipotee, hesabu baraka hata uzoe. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. Haya basi ndugu, twende mbele tu, na tusife moyo, Mungu ni mkuu. Hesabu baraka nawe mngoje, hata mwisho atakuwa na wewe. Zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu
Tu. Vizuri sana.
Amen. Amen.
Mwalimu, unaimba vizuri sana. Tuhesabu baraka tu.
Asante sana mwana wenu.
Tuhesabu baraka.
Naam. Naam.
Mwalimu, huo wimbo umeimba tu mwalimu, maneno unayapata namna gani katika huo wimbo wako?
Maneno ya huu wimbo, maneno haya yanasema, ukirusharusha na dunia hii usife moyo, hesabu baraka ambazo uko nazo, nawe utaona kwamba yale Mungu amekutendea ni maajabu sana.
Aha. Aha.
Mungu aliyokufanyia ndiyo makuu.
Aha.
Kwa hivyo unapoona unateseka, angalia kile Mungu amekupa, utaona kumbe wewe uko mbali sana katika baraka.
Aha. Aha.
Unapolemewa na mzigo katika hii dunia, hesabu tu baraka zako moja kwa moja,
Aha.
na utakuwa na wasiwasi
Vizuri sana.
kabisa.
Vizuri sana mwalimu, nimefurahia tu vile umeweza kuimba pia na kueleza maneno. Unajua hii umesema hii maneno ya CBC pia inataka mtu akiimba wimbo aelezee amemaanisha nini. Najua nimeweza kujifunza tu ya kwamba maneno ya CBC inataka mtu aelewe hata ni nini anafanya.
Kwa hivyo
Kama ni maneno ya kushona nguo, akuwe na shindana ashone nguo, si ati kusema tu ati nguo inashonwa.
naam, kabisa. Unaona kuna mainjinia Kenya hii.
Ajue hemming ni nini, ajue
Nikupe hadithi fupi ndugu mtangazaji, hadithi fupi.
vizuri sana.
Tulikuwa na wahadhiri wa taifa fulani waliingia kwenye ndege.
Aha.
Hiyo ndege ilipoondoka Hii ndege ilitengenezwa na wanafunzi wenu. Walishuka haraka sana kwenye hiyo ndege kwa maana hawaamini kazi ya mikono yao. Wamefunzwa tu theory lakini si practical.
Ati waliambiwa hii ndege iliundwa na wanafunzi wenu.
Wa university yenu. Walishuka mbio sana kwenye hiyo ndege. Kwa maana wao wenyewe wamesoma tu vitabuni.
Walimu walisoma tu vitabuni wakafunza wanafunzi wao, nao wakaenda wakatengeneza practical. Ya, hata kama mimi nashuka haraka sana, nasema nimesahau passport.
Lakini kama ni mwanafunzi wa CBC ataunda, utaamini. Ukiona ni scarecrow, utapata mwanafunzi kweli ameunda scarecrow.
Hata wewe utasema yenyewe nilimuonyesha.
Hii ni kazi yangu.
Hiyo ni vizuri sana. Hii ni vizuri sana.
Mwisho kabisa naweza tuma salamu kwa wachache, mwana wenu.
Fanya hivyo.
Kuna mkubwa wa elimu hapa Kabras West. Our CSO anaitwa Mr. Steven Mululu. Namsalimia sana. Kuna mwalimu principal anaitwa Ferdinand Musi. Rafiki yangu sana, namsalimia.
Vizuri sana.
Kuna mwalimu Mark Chimaleni, anafunza shule ya Emlaha Secondary.
Emlaha.
Rafiki yangu sana. Tuko na mwalimu Clarence Wanjala. Pia rafiki yangu sana. Tuko na Madam Mary Shikwekwe. Nawasalimia sana pia, nasalimia walimu wote wa Kabras West Zone. Wapate salamu kutoka kwangu. Na nawasihi pia wasubscribe katika Dr. LJ Media.
Kwa kuandika jina Dr. LJ Media kwa kupata mengi zaidi.
Kabisa.
Na wakati wanaandika wasiandike DR, unaandika Doctor in full. Kwa vile ukiandika DR utapata mambo ingine tofauti.
Kabisa, kabisa.
Na inakuwa ni vizuri. Mwalimu, labda tu kwa vile umekuwa umesalimia walimu ambao sio wa shule yako. Hiyo maneno mwalimu, na huwa inafika saa zingine kama shule yako imeshinda shule yako, shule jirani, eh? Alafu mnaanza, mnaonania chuki kidogo. Hii shule inatushinda, hii shule, sasa walimu wa shule hiyo hawezi kuwa marafiki wangu.
Huyu Madam Mary Shikwekwe Sawawa ni jirani yangu. Tuko na walimu wa shule jirani kama Msidi.
Ndio nimesikia wewe ukisalimia. Mwalimu, inakuwaje unasalimia mpaka walimu wa shule jirani? Huoni kama wakati wanawashinda ama nyinyi mnawashinda mnaweka chuki kidogo?
Nilipokueleza, walimu sisi ni marafiki.
Vizuri sana.
Tumependana sana, tulisoma katika vyuo vimoja.
Mwalimu.
Kwa hivyo, mwalimu ni mwalimu tu.
Mwalimu, unajua hapo walimu saa ingine unaona kama wachezaji, eh?
Kabisa.
Mchezaji ambaye anachezea Arsenal, unaona tu tena anageuka akiingia Man U, ati anafunga tena Arsenal. Ndio, unashindwa tena anasherehekea. Ni kama tu hivyo.
Ukinipeleka hata Alliance High School, nachapa tu kazi. Na ukinipeleka ile shule pia ambayo hufanya vibaya, nachapa tu kazi.
Hiyo ni vizuri sana. Nafurahia sana. Mi nafurahia wakati nasikia mambo kama haya. Nao kama watakuwa wanapata nafasi, labda watasema ni vipi wanaweza kutupata kupitia mwalimu tu, utakuwa unapata njia ya kufika, kuwasilisha na kuleta sauti yako moja kwa moja kutoka mahali ambapo uliko tu na kuelimisha watu. Inakuwa ni vizuri sana.
Asante sana.
Yes.
Naam.
Mwalimu, umemaliza maneno ya salamu ama mi sitaki nikuweze kukufungia?
Kwa leo nimemaliza. Napenda tu nifunge kwa ombi.
Lakini usisahau kusalimia mke wako kwa sababu mimi sitaki vita kwa mtandao.
Mke wangu mpendwa, Madam Lydia Sitati pia. Popote aliko apokee salamu.
Mwalimu, hayo mambo anayajua vizuri sana. Mambo anayajua.
Kabisa. Wanasema, behind a successful man, There is a successful woman.
there is a woman. Oh, a successful woman.
Kabisa,
it's not just there is a woman.
A successful woman.
Vizuri sana, vizuri sana.
Asante.
Vizuri sana.
Utakuwa unatufanyia ombi.
Asante kabisa.
Yeah.
Basi wacha tuombe.
Haya.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru siku ya leo. Asante kwa kutupa uhai. Tazama, umetuwezesha kufika katika studio yetu hii ya Dr. LJ Media. Asante kwa kutupa nafasi ya kuweza kuzungumza na Wakenya pamoja na wananchi dunia nzima. Baba, yale ambayo tumewaelimisha wakaweze kuyazingatia na kuyafuata, itawasaidia katika siku zijazo. Baba, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Asante kwa yale yote ambayo unatutendea. Baba, hata taifa letu la Kenya tunalikabidhi mkononi mwako, ukaweze kulisimamisha Baba. Shule zetu, Mungu wetu, tazama kuna shetani mwovu ambaye anafanya wanafunzi wetu wakichoma mabweni. Tunamkemea huyo shetani akaweze kushindwa katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa maana wewe ndiye utaweza. Haya majanga ya mioto, Mungu wetu, ukaweze kutuondolea. Baba, bariki hawa wanafunzi wakaweze kujua umuhimu wa masomo. Baba, nakushukuru na kuliinua jina lako. Ni hayo machache katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Amen. Amen.
Asante Yesu.
Mwalimu, ukimalizia tu kwa kusema shule yako, ulisema shule yako, hiyo ni ya kumalizia tu. Unajua wakati unasema ni mwalimu James kutoka shule fulani, huwa inaleta utamu.
Jina ni Mwalimu James Lumbasi kutoka shule ya msingi ya Bukhakunga, ikiwa katika Kabras West Zone. Asante sana.
Vizuri sana mwalimu, nimeshukuru tu. Hadi wakati mwingine tutakuwa tunawasiliana tu na wewe kwa kutuletea mengi zaidi, na niko na matumaini tu ya kwamba watazamaji watakuwa wameleta maswali kwa wingi na utakuwa tayari kuyajibu moja kwa moja.
Kabisa.
Na itakuwa ni vizuri.
Asante.
Mwalimu, sijui kama unaenda kanisa mwalimu?
Naam.
Unaelekea kanisa?
Naelekea kanisa.
Salimia, salimia, salimia watu, unashiriki kanisa lipi?
Pastor wangu anaitwa Pastor Kupara. Na mimi mwenyewe ni mshiriki wa kanisa la Shimuli Friends Church.
Aha. Salimia washiriki wote, waambie mwana wa Enoch amewasalimia na amewakaribisha sana.
Amen.
Siku ingine utakuwa unatengeneza tu wakati wao nao pia wakuwa wanatuimbia tu moja kwa moja kutoka nyumbani, wakiwa tu kanisani, watuimbie wakiwa huko.
Amen.
Na itakuwa ni vizuri, itakuwa inapendeza. Waambie waanze kutengeneza sauti. Na watakuwa wanaimba bila mdundo. Unawaambia hapa hata wewe umeimba bila mdundo. Watakuwa wanaimba tu moja kwa moja. Wale ambao wamezoea maneno ya mdundo, hiyo backup haitakuwa.
Asante sana.
Wasalimie wote tu na itakuwa ni vizuri.
Sana.
Aya, asante sana. Mpenzi mtazamaji, kumbuka tu mpenzi mtazamaji, imekuwa tu ni maongezi ya moja kwa moja na mwalimu ambaye amesema kwa jina James Lumbasi, na imekuwa tu ni vizuri kwa sababu mambo ambayo amekuwa akituelimisha katika mtandao huu, ukumbuke tu ya kwamba ni mambo ambayo inakuhusu wewe, inahusu mimi, kwa masuala ya hii mfumo ya CBC. Na imekuwa tu ni vizuri, kama uko na swali, uwe tu unawasilisha kwa nambari ya simu ambayo nimeweza tu kusema, kwa kutuma tu ujumbe na swali lako, mwalimu atakuwa analishughulikia tu. Nambari ya simu ni 0738281672. Tuma tu ujumbe kuuliza swali lako hapo, na vile ungependa mwalimu akujibu swali, na atakuwa anashughulikia tu, itakuwa ni vizuri. Labda kwa kumalizia malizia kipindi, kwa sababu kama mwalimu ameweza kuimba, mimi nitafanya nini? Mimi niimbe ama nifanye nini? Mwana wa Enoch, tufanyie shairi. Mwingine anasema, "Mwana Enoch, nimekaa bila kusikia shairi." Shairi nitakuwa ninalifanya tu, hata kama ni stanza ya kwanza. Kama uko na kitabu Nyimbo za Kristo nambari 155, Njiani Huniongoza. Wapenzi ambao wanapenda kuimba nyimbo kama hizi, kumbuka tu mimi nitakuwa nafanya tu shairi kwa maneno ya vipawa. Nimekuwa nikiangazia maneno ya vipawa na tunaona tu inakuwa ni vizuri na inapendeza. Na usijalishwe na vile mimi huwa ninatamka maneno, kwa sababu tumegundua ya kwamba vipawa havifanani, talent hazifanani.
Kila mtu kuna vile huwa anatamka maneno tu. Chukulia umuhimu sana maneno ambayo mtu anayaleta, usichukulie vile anatamka, na utakuwa unabarikiwa tu. Njiani huniongoza. Mwana Enoch atuletee shairi. Shairi ndiyo hilo. Kama kawaida tu, nambari 155, Njiani huniongoza. Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza milele kiongozi. Inara kuandamana dunia daima, nijaposumbuka sana, yeye hutenda vema. Unasikia namna gani? Huo ni wimbo, lakini kumbuka kama unaweza badilisha wimbo tu na uwe shairi, huwa inapendeza sana. Anasema ya kwamba njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza milele kiongozi. Njiani huniongoza, hupunguza matata, nikiugua hupoza, na njaani nashiba. Ukiwa na njaa na unamtumainia Yesu, utakuwa unashiba. Lichokapo kuu langu, lichokapo kuu langu, wakati utakuwa unatembea, lichokapo kuu langu, nguvu zikapungua, jiwe lilo mbele yangu hunipupuchika. Wakati unatembea unaishiwa na nguvu, yeye atakuwa anakupea tu nguvu na inakuwa tu ni vizuri. Njiani huniongoza kwa pendo zilizo kuu, mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu. Nikivikwa kutokufa, nikae na Mwokozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza milele kiongozi. Inara kuandamana dunia daima, nijaposumbuka sana, yeye hutenda vema. Njiani huniongoza, hupunguza matata, nikiugua hupoza, na njaa ninashiba. Lichokapo kuu langu, nguvu zikapungua, jiwe lililo mbele yangu hunipupuchika. Njiani huniongoza kwa pendo zilizo kuu, mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu. Nikivikwa kutokufa, nikae na Mwokozi, nitamsifu sana, sifa kweli ni kiongozi. Shairi nzuri sana ambalo limeweza kufanywa tu naye Omwana wa Enoch kwa kutamatisha tu kipindi ambacho kimekuwa ni kizuri sana, kipindi ambacho mwalimu ameweza kutufanyia tu na imekuwa ni vizuri sana kwa mwalimu. Mungu aendelee tu kubariki na kuwezeshea wakati utakuwa tu unaendelea kutuelimisha zaidi kuhusu maswala ya elimu na watoto. Tutakuwa tunabarikiwa tu kupitia mtandao huu. Labda unasema unaweza kutupata namna gani? Kumbuka kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media na utakuwa unapata mengi zaidi. Pia wakati unapata mambo kama haya, Uweze pia kushare na wenzako, na pia una like saa ingine na unaandika maoni yako. Labda kama unapongeza kipindi ama kipindi ni mbaya, uko na uhuru wa kufanya tu hivyo na kusema ya kwamba mrekebishe mahali fulani. Iwa inapendeza sana kwa sababu si ati tunafanya kila kitu tukisema ya kwamba sisi tunaweza, hapana. Kwa kuzingatia maoni yako tutakuwa tunafanya mambo yanakuwa vizuri sana na itakuwa tu inapendeza. Mwalimu alikuwa ameomba, lakini kwa sababu maombi hayana mwisho kuomba, mi pia nitakuwa nafanya ombi la kumaliza kipindi hiki. Mungu, nasema ni asante kwa kutulinda na kutuongoza katika kipindi hiki ambacho kimekuwa kizuri sana. Endelea kuwa nasi, endelea kuwa mlinzi wetu kwa kila jambo ambalo tunafanya. Mungu, mahali ambapo labda huwa tunakosea kwa njia moja au ingine, we mwenyewe ukaweza kutuongoza na kuturekebisha kwa njia ambayo unaona inapendeza. Na ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen.